Naam. Wakulima wa pamba katika kijiji cha Isenge, kata ya Dutwa, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, waliopewa motisha kwa kununuliwa pikipiki mpya na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, wamesema zawadi hiyo imewapiga kwenye mshipa wa fahamu juu ya kilimo chenye tija cha zao hilo la kiuchumi. Uzalishaji wao umepanda kutoka kilo 300 mwaka jana 2024 hadi kufikia zaidi ya kilo 800 na 1000 mwaka huu 2025. Wakizungumzia hali ya uzalishaji wa pamba, wakulima hao wamewaambia waandishi wa habari wanaoripoti habari za pamba nchini kutoka mkoa wa Simiyu kuwa matumizi sahihi ya elimu iliyotolewa na maafisa kilimo wa mpango wa Jenga Kesho Bora BBT ndio suluhisho la umaskini kwa mkulima anayehitaji kupata muktadha wa ngawira.
Kwa jina naitwa Joshua Jafet Matongo, mkulima bora wa zao la pamba katika kijiji cha Igaganulwa. Tunashukuru kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe kwa kutuzawadia pikipiki. Shukuru sana pia na serikali yake kwa kutuona sisi wakulima wa kata ya Dutwa ambao tunajaribu kujitahidi kujikomboa na kilimo cha pamba. Tunamshukuru sana. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Bashe kwa kutuongezea wataalamu kama maBBT kutuletea, kutusaidia katika mashamba yetu. Ndio maana hata uzalishaji wa tija umekuwa ni mzuri. Tumetoka kwenye uzalishaji wa kilo 200, 300 kwenye hekari moja. Sasa hivi tuko kwenye uzalishaji wa pamba kwenye hekari moja ni kilo 1000 na kuendelea.
Kwa majina naitwa Simon Malugu Mlea, ni mkulima bora katika kijiji cha Igaganulwa. Mwaka huu nimepata kilo 1000 kwa ekari moja. Zamani nilikuwa nazalisha ekari moja kilo 200, kilo 300. Kwa mwaka huu nimezalisha kilo 1000 kwa ekari moja.
Hii inatokana na nini?
Hii inatokana na uwekezaji wataalamu wetu tulioletewa na serikali inayosimamiwa na Mama Samia, maBBT.
Kwa majina naitwa Masaka Manyangu Mugi, ni mkulima bora wa zao la pamba kijiji cha Isenge, kata ya Dutwa, katika wilaya ya Bariadi. Zamani pamba nilikuwa nazalisha kilo 300 hadi 500, sasa hivi ekari moja inatoa kilo 1000 na kuendelea. Tunashukuru sana ujio wa Waziri Mheshimiwa Bashe kwa kutuongeza maBBT ambao wamepanda kitaalamu zaidi zao letu la pamba na kuliboresha. Pia tunashukuru sana kwa dawa tulizokuwa tunaletewa ni nzuri, bali dawa ni changamoto, zilikuwa ni ndogo. Ekari moja haiwezi kakizi, inabidi utumie chupa mbili. Tunaomba sana, hilo ni ombi langu, tuongezewe madawa.
Tunashukuru sana kwa ajili ya hii tuzo ya zawadi ya pikipiki ambazo zimetolewa kwa wakulima wangu. Nasema hivyo imekuwa ni hamasa kwa wakulima wengine ambao wanalima lakini walikuwa wanalima kilimo ambacho ni cha kawaida. Watajifunza kwa sababu hii itakuwa ni chachu kwa wakulima wengine, watajifunza kutokana na hawa, maana imekuwa ni vitendo, sio maneno tena. Lakini pia nawaasa wanawake wenzangu ambao ni wakulima na ni wanachama, na wao pia waendelee na huu mfumo wa kilimo tija, ili kwa baadaye hata hizi zawadi na wanawake zitufikie. Tunamshukuru Mheshimiwa Bashe kupitia Rais wetu Mama Samia kututumia viuatilifu, mbegu pamoja na hawa maBBT walioko hapa kwa ajili ya msaada zaidi kuwahudumia hawa wakulima.
Uzalishaji wenye tija unaoshuhudiwa kwa sasa unachangizwa na sera muhimu za Wizara ya Kilimo. Nikiripoti kutoka hapa wilaya Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, STV.